God's Family TV, revealing Christ to the nations.
Glory, glory, glory to God, glory to God. Basi wapenda, nikwambia kwamba you will not regret. Hallelujah, glory to God. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi tuna mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Stella, nataka nimkaribisha kusalimie, alafu akisha kusalimia tuombee, atufungulie mkutano na wa online na neno la maombi, alafu tukaweze kuingia kwenye neno, na Bwana akubariki. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Stella, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama vile mmeelezwa na Apostle, tuko hayo maeneo mmeelezewa, na ningewaomba pia muweze kusubscribe, kushare, kulike na pia kusikiza hilo neno vizuri, na najua Mungu ataweza kuwabariki. Na kabla hatujaanza ibada yetu, ninawakaribisheni tena katika mkutano huu, mkutano wa kupokea neno la Bwana. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Unapopokea neno, unapokea uzima katika maisha yako. Naomba tuamini pamoja ili tukaweze kuanza mkutano huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele zako jioni ya leo Mfalme. Tunaomba uwezo wako na uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi. Mfalme, ninaombea viewers wetu mahali waliko, naomba ukawabariki. Naomba ukaweze kujifunua kwa neno katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako ikaweze kuwatosha wanaposikia na wanapoendelea katika hii safari ya wokovu. Ninaomba pia kwa ajili ya mtumishi wako, neema yako Bwana ikaweze kumtoshelesha anapofundisha kuhusu neema. Neema ikawatoshe wote ambao wanaotusikiza Mfalme. Ninajua mambo yote inawezekana. Uinuliwe na ubarikiwe, ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uinuliwe mbinguni na hata duniani, katika familia zetu, kwa magari, mahospitalini, kila mahali ukaweze kuinuliwa. Kwa kazi za mikono yetu, gusa ile familia, gusa ile biashara, gusa wale wagonjwa wote wakaweze kuwa wazima kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba munisaidie kumleta mtumishi wa Mungu, sio mwingine ni Apostle Edward. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo, na ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa na hili neno. Naomba nifanyie favor moja, unaweza ukashare. Nimekupa ruhusa ya kushare kwa Facebook yako ili watu wakaweze kubarikiwa na neno. Na tafadhali unaweza ukaingia channel yetu ya YouTube, una subscribe pale na una share, ili wakati tuko online, guza kengele ili wakati tuko online unaweza kujulishwa ama kuwa notified. Basi injili jioni ya leo, ujumbe unaitwa The Power of Grace. The Power of Grace. Hallelujah. Grace is the unmerited favor of God. It is something that you cannot work for. Let us go to Ephesians chapter 2 and verse 1.
God's Family TV, revealing Christ to the nations.
Ephesians chapter 2, verse 1 to 5. The Bible says, "And you has he quickened, who were dead in trespasses and sins, wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in the times past, in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others." Verse 4. But God, comma, who is rich in mercy, For his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sins, as he quickened us together with Christ, and by grace are you saved. Praise the name of the living God. Biblia inaeleza hali ya mwenye dhambi kama hali ya kifo. Hivyo ndivyo inavyoeleza. Na inavyoeleza hali ya mwenye dhambi kama hali ya kifo, haimaanishi mwenye dhambi hana nafsi, inamaanisha anayo nafsi, lakini ametenganishwa na uzima ulio ndani ya Mungu. Haleluya! Wakati umetenganishwa na uzima ulio ndani ya Mungu, ndiyo Biblia inakuhesabu kama mtu amekufa, kwa sababu umetengwa na uzima ulio ndani ya Mungu. Na sasa ukiwa nafsi yako imetengwa na uzima hivyo, in case ukakufa, mwisho wako ni jehanamu, mahali ambapo kuna mateso na si raha. Praise the name of the living God. Ndio maana Biblia inasema na Kizungu, and you has he quickened. To quicken is to give life. Who were dead in trespasses and sins. Nyinyi ambao mlikuwa mmekufa katika hali ya dhambi na makosa yenu, yeye amewahuisha. In other words, amewatia uzima ndani yenu. Hallelujah, glory to Jesus. Maandiko nasema tulitembea zamani kulingana na mienendo ya dunia hii na kulingana na roho ya nguvu za giza ambayo inafanya kazi kwa wana wa uasi, ambao sisi tulikuwa wengine wao, na tukatembea katika mienendo yao na tamaa za mwilini, tukitimiza mapenzi ya mwili na akili zetu, na kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu kama wengine. Kuna kitu kinanifurahisha. Biblia inafika mstari wa 4 inasema, but God who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us. Yaani Mungu aliye mwingi wa rehema kwa upendo wake mwingi aliyotupenda nao. Haleluya! Hata wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi, ametuhuisha pamoja na Kristo. Maandiko yanasema kwa neema mumeokolewa, kwa neema mumeokolewa. Praise the name of the living God. Watu wengi hufikiri wokovu ni kitu kimechangiwa na mwanadamu. Aidha ukakuwa na tabia mzuri mpaka Mungu akakupenda, aidha ukakuwa na mienendo mizuri mpaka Mungu akakupenda. Lakini nataka nikuambie kama mtumishi wa Mungu, mwanadamu ana matendo ya kutosha ya kufanya Mungu akampenda. Kwa sababu haijalishi wewe ni mzuri namna gani, lazima uwe umewahi kukosea hata mara moja. Na maandiko yanasema atakayeshika sheria yote lakini akakosea moja, he is guilty of all. If you fulfill the whole law and yet you offend in one point, the Bible says you are guilty of all. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ana matendo ya kutosha ya kuweza kumshawishi Mungu amhesabie haki. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana mwanadamu aliletewa amri 10 zikamshinda, kwa sababu hauwezi ukaokoka kupitia amri, unaweza ukaokoka kupitia neema. Neema ni uwezo wa Mungu wa kupenda asiyependeka. Neema ni nguvu ya Mungu ya kupenda mwenye dhambi. Haleluya! Uwezo wa Mungu wa kukupenda na kuhuisha wewe ulio katika hali ya kufa, hiyo ndio inaitwa neema. Jina la Bwana na libarikiwe. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 9. Haleluya. Woman of God, unaweza ukatusomea?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari, haleluya. Waraka wa pili, sio wa kwanza, wa pili. Praise the name of the living God. First Peter, not second. First Peter chapter 1. First Peter chapter 1, verse 9 and 10.
Bible says, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Yes.
Verse 10, for which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you.
Hallelujah. The Bible says, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls, of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you. Praise the name of the living God. Nasema jina la Bwana na libarikiwe. Maandiko nasema tukipokea, praise the name of the living God, mwisho wa imani yetu, hata wokovu na nafsi zetu, ambao manabii waliutafuta, wakatafuta kwa bidii, wakatabiri ya kwamba unafaa kuja kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuokolewa kwa sababu ya juhudi zake, kwa sababu ya bidii yake. Yaani wokovu mwanadamu hawezi kuchangia kwa njia ingine. Unaweza ukachangia tu kwa njia ya kuamini, lakini Mungu hajasema tuchangie nusu na yeye nusu ndiye atuokoe. Haleluya. God has not called us to conquer the kingdom. He has called us to reign in a conquered kingdom. That is why we are called more than conquerors. Na ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Praise the name of the living God. Enda Waefeso 2, Waefeso 2, Waefeso 2 sura mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8. Jina la Bwana na libarikiwe. Waefeso 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, glory to God. For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Hallelujah. Verse 9. Not of works, lest any man should boast. Maandiko yanasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Haisemi kwa njia ya matendo, maana watu wengi wanaamini ya kwamba wokovu ni matendo mazuri ya mwanadamu. La hasha! Matendo mazuri ya mwanadamu hayawezi kusababisha mtu aone wokovu, lakini wokovu unaweza kusababisha mwanadamu awe na matendo mazuri. Good works cannot give you salvation, but your salvation can cause you to walk in good works. Praise the name of the living God. Unajua, unapookoka kwa neema unafanyika mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda si kwa sababu tu ya matendo yako, anakupenda kwa sababu wewe ni mtoto wake. Usipohitimu huwe mtoto, usipookolewa kwa neema, ukiamini kazi ambayo Yesu alimaliza msalabani, hauwezi kufanyika mtoto wa Mungu. Na usipofanyika mtoto wa Mungu, hata kama una matendo mazuri namna gani, hayawezi yakafanywa ka qualify mbele za Bwana. Mimi niko na watoto na ni wazuri. Nikija kwako nikuletee mtoto wangu mmoja akae kwako, Hata kama wako ni mbaya, utakuta tu siku zote unapendelea wa kwako, na ukiulizwa unasema damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unapendelea mtoto wako na wangu ndio mzuri kuliko wako? Kwa sababu wako ni damu yako. Haleluya. So wokovu haupatikani kwa matendo ya mwanadamu. Na nikisema hivyo sijasema utende matendo mabaya, lakini namaanisha lazima uzaliwe kama mwana wa Mungu, lazima ufanyike mtoto katika ufalme wa Mungu ili uweze kuconnect na uzima wa milele. Na njia moja ya kupokea uzima ni kumwamini Yesu. Si ndio maana maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whosoever believes in him, believes. It is by faith, not by works. So that whosoever believeth on him shall be saved. So salvation comes by grace through faith. Lazima uamini ili uweze kupokea wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakutupenda kwa sababu tulikuwa na matendo mazuri. Mungu alitupenda tukiwa wenye dhambi. Romans chapter 5 and verse 8. Let me show you something in the scriptures. Si kwamba tuliacha kutenda dhambi ndiyo Mungu akatoa mwana akatufia kwa sababu tumeacha dhambi.
God's Family TV, revealing Christ to the nations.
Alimtoa tukiwa katika process ya kutenda dhambi. Romans chapter 5 and verse 8. Hallelujah. Romans 5 and verse 8. Biblia inasema hivi. But God commendeth his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Biblia inasema na Mungu akatuonyesha upendo wake ya kwamba tukiwa katika hali ya kutenda dhambi, Kristo akatufia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakungoja tuache kutenda dhambi ndiyo Yesu atufie. Alitufia tukiwa katika hali ya kutenda dhambi. Na hapo ndio Mungu alituma mwanawe wa pekee akaja duniani, akaangikwa msalabani, akamwaga damu, akakufa, akakaa kaburini, siku ya tatu akafufuka, ili mwanadamu aweze kupokea ukamilifu wa mambo yote. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alituokoa kwa neema, yaani uwezo wake wa kupenda wenye dhambi. Na ndio sababu leo hii ikiwa utampokea Yesu ndani yako, unapokea uzima. Uzima huu haupokelewi kwa matendo mazuri ya mwanadamu. Haleluya! Kwa sababu hata kama unajifanya unashika sheria, kuna ile itakulemea. Mtu mmoja alikuja kwa Yesu Luka 18, akamwambia, Master, nifanye nini nione ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, sheria za Mungu wazijua, usiabudu Mungu mwingine, usitaje jina la Mungu na mzaa, heshimu baba na mama yako, kumbuka siku ya saba, usishuhudie jirani yako ushahidi wa uongo. Akamwambia, hayo yote nimefanya tangu utoto wangu. Akamwambia, Yesu alimwangalia akampenda, hayo yote umefanya tangu utotoni. Maandiko yanasema Yesu akamwambia, basi kwa sababu we unataka uhesabiwe haki kwa matendo, maana umetenda hayo yote tangu utoto wako, ngoja nikuonyeshe kitendo kingine ukifanya tujue umepita kisheria. Akamwambia, enda uza mali yako yote ugawie maskini. Maandiko yanasema yule jamaa alikunja uso, akageuka polepole akaenda, kwa sababu alikuwa anasifu vile ametenda matendo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka akakuja kumjaribu Yesu, eti mtu atafanya nini auone ufalme, aurithi ufalme wa mbinguni? Aliuliza neno kufanya, mtu atafanya nini? Huyu anaongelelea kazi za mwanadamu na juhudi na bidii, lakini nataka nikuambie, hakuna mwanadamu ana uwezo wa kutenda matendo yakasababisha akaingia mbinguni. Nitakusomea Luka 18 Praise the name of the living God. Hiyo hautaiona kwa screen, lakini wacha nikusomee Luke 18 and verse 10. Tuko na watu wa aina hii. Luke 18 and verse 10. Biblia inasema, two men went up into the temple to pray. The one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed like this with himself. God, I thank you that I am not as other men are, extortioners and unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithes of all that I possess. And the publican is standing afar off, who did not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalts himself shall be abased, and he that humbles himself shall be exalted. Watu ambao wanategemea matendo yao vile yalivyo makamilifu hawawezi kurithi baraka kutoka kwa Mungu. Biblia inasema watu wawili walienda kuomba. Mmoja ni Mfarisayo ambaye anajiamini sana, ni mtumishi wa Mungu, na mwingine alikuwa ni mtosha ushuru ambaye alikuwa ni corrupt. Na wote wakaenda mbele za Mungu kuomba, na mmoja akaomba hivi: Mungu, unajua mimi ni mwenye haki, si mlaghai, sio mzinzi na msherati kama watu wengine walivyo. Akasema mimi hata si kama huyu mtosha ushuru, mimi nafunga mara mbili kwa wiki na ninatoa fungu la 10. Lakini mtosha ushuru akasimama mbele za Bwana akaomba, hata hakuthubutu kuangalia mbinguni. Alisema, Mungu nihurumie, mimi ni mwenye dhambi. Maandiko yanasema huyu ambaye mtosha ushuru alienda nyumbani akiwa more justified kuliko yule ambaye anajisifu, kwa sababu huyu anasifu matendo yake, lakini yule mwingine aliambia Mungu nihurumie. Watu ambao huitisha rehema mbele za Bwana huwa wanabarikiwa kuliko wale ambao wanasifu matendo yao. Matendo yako hayatoshi mbele za Mungu. Hauwezi kusifu matendo ukatoboa, kwa sababu lazima utakuwa na kasoro kama mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Utajisifu nini vile ulivyo mkamilifu? Hata kama umeokoka unashtukia saa zingine una wivu. Hata kama umeokoka saa zingine unashtukia umesengenya. Hata kama umeokoka saa zingine unashtukia umemwonea mwenzio kinjicho. Wanadamu wana shida. Mungu anawajua wanadamu, na ndio sababu huwezi kusimama kujisifu mbele za Mungu, lakini ukimwambia Mungu ni rehemu, Mungu atakurehemu. Maandiko yanasema Lamentations chapter 3 verse 22, it is from God's mercies that we are not consumed. Watu ni kuona unaonanga wazuri huku nje wakisema Bwana asifiwe, haleluya, lakini ukiuliza mambo yao ya ndani ni mazito. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiniambia utashika sheria za Mungu utimize zote, wewe utawezaje wakati Musa mwenyewe zilimshinda? Kwa sababu nikikuhesabia amri, umheshimu Mungu na usiwe na Mungu mwingine, hiyo inakulemea. Haleluya. Nikikwambia usilitaje jina la Mungu Mwenyezi na mzaa, ni nani asemangi haki ya Mungu zingine kwa njia ya uongo? Praise the name of the living God. Watu wanalitaja jina la Mungu na mzaa. Praise the name of the living God. Amri inasema umheshimu baba na mama yako. Niambie, umemheshimu tangu umezaliwa? Hujawahi kuiba hata chakula ya mtoto? Mimi nakwambia Mungu akifuata sheria hauwezi kutoboa. Biblia inasema usishuhudie jirani yako ushahidi wa nini? Wa uongo. Nani hajawahi kusingizia? Kuwekelea. Vijana wanaitanga kuwekelea, lugha ya Sheng. Kusingizia. Praise the name of the living God. So Musa alileta sheria akapata wamevunja ya kwanza inayosema usiwe na Mungu mwingine. Alipokuja nao akitoka Mount Sinai, alipata wanaabudu ng'ombe Wametengeneza mungu wa ng'ombe. Kwa hivyo akifika tu walikuwa wameshavunja ya kwanza, naye akakasirika, akagongesha chini. Jina la Bwana libarikiwe. So ili mwanadamu aweze kumpendeza Mungu, lazima aokoke na akubali damu ya Mungu iwe ndani yake, ili tuweze kushinda dhambi, sio tukiwa chini ya sheria, maana sheria ndiyo nguvu ya dhambi. Ili tushinde dhambi, lazima tukae chini ya neema. Go to Romans chapter 6 verse 14 to 16. Romans chapter 6. Let me show you how you can overcome sin, the power of sin. Warumi 6 mstari wa 14 mpaka 16 pale. Maandiko yanasema hivi. Hallelujah. For sin, this is verse 14, Romans 6:14. For sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under the grace. Hallelujah. Sin shall not have dominion over you, because you are not under the law, you are under the grace. So the more unajifanya unaweza timiza sheria, the more unatenda dhambi nyingi. Lakini ukikaa chini ya neema, mimi nakwambia dhambi unaishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 15, what then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid. Kusema tuko chini ya neema haimaanishi tuendelee na dhambi. Inamaanisha neema itakufundisha usitende dhambi. Haleluya. Mstari wa 16, wewe hautajipeana kwa dhambi. Ukijipeana kwa dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, lakini ukijipeana kwa neema ambayo ni haki, unakuwa mtumwa wa haki. Romans 6:16. Know you not that to whom you yield yourselves servants to obey is servants you are to whom you obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. Yule utajitoa kwake kumtumikia, utakuwa mtumwa wake. Ukijitoa kwa dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi, na ukijitoa kwa haki unakuwa mtumwa wa haki. Haleluya. Lakini neema haitupi ruhusa ya kutenda dhambi, maana neema yenyewe ni mwalimu. Neema yenyewe ni mwalimu. Go to Titus chapter 2 verse 11. Nataka uone ya kwamba neema yenyewe itakufundisha. Titus chapter 2 and verse 11. Hallelujah. And 12. Titus 2:11 and 12.
God's Family TV, revealing Christ to the nations.
The Bible says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Yaani neema ya Mungu ikiwa ndani yako Bwana, hautahitaji lazima tukuhubirie jinsi ya kuvaa. Utajua mwenyewe, maana neema itakufundisha. Sijui usivae skati fupi, vaa ndefu. Sijui usifanye uzinzi, sijui ufanye hii. Neema ikiwa juu yako itakufundisha hii ni dhambi. Itakufundisha hii sio mapenzi ya Mungu. Neema itakufundisha jinsi ya kuongea, kwa sababu kuna vile unaweza ongea ukute unaudhi Mungu. Na maandiko yanasema Ephesians 4:29, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that you may minister grace to your hearers. Hallelujah. So neema ni mwalimu na neema huwa inafundisha. Kwa hiyo ukikaa chini ya neema, neema itakuwa mwalimu wako jinsi ya kutembea, ni kikundi gani utakaa nacho. Hallelujah. Kutakuwa na hiyo anointing ndani yako, it will teach you all things. Na ndio nataka niachie hapo jioni ya leo, alafu nikuombee baraka msikilizaji na mtazamaji wangu, na mimi nasema Bwana Yesu akubariki akiwa katika kiti chake cha enzi. Hallelujah. Tushikane mkono tuamini pamoja. Baba wa uzima, kwa jina la Yesu lenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limefikia watu wako jioni ya leo, ili neno likaponye mioyo, likaponye maisha, ili neno likawainue viwango vingine katika jina la Yesu lenye nguvu. Uonekane Mungu wa rehema, uonekane Bwana majeshi, ujidhihirishe Mungu wa uzima, ujidhihirishe Mungu wa baraka. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninaombea wale hawajaokoka, wape mioyo ya kuamini neno, sio mioyo ya mawe, mioyo ya nyama, ili wakaweze kuamini habari njema wakapokea uzima. Maana maandiko yanasema umetupenda ukatupa uzima wa milele, na uzima huu uko ndani ya mwanao Yesu Kristo. Aliye na mwana ana uzima, asiye na mwana hana uzima. Baba, ninaomba ukatie uzima ndani yao wanaoliamini neno jioni ya leo, huo uzima ukaingia kutawala miili yao, kutawala mawazo yao, kutawala mioyo yao kwa jina la Yesu lenye nguvu. Ninaombea wenye mahitaji, ukutana mahitaji yao, wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Walio na wagonjwa, mpokee uponyaji. Wewe ambao unaumwa na mwili, pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaongelesha huo mwili wako uwe mzima, kusiwe na ugonjwa wowote ndani ya huo mwili katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaomba Bwana bariki wanaofanya biashara, walioajiriwa, wape neema, wape neema ya kuishi ndani ya wokovu bila kurudi nyuma. Bariki biashara zao na nyumba zao, kila familia ibarikiwe kwa jina la Yesu lenye nguvu. Uinuliwe na ubarikiwe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana akubariki sana msikilizaji na mtazamaji wangu. Bwana akubariki. Neno hilo ambalo umesikia jioni ya leo, enda ulirudie, ulifanyishe kazi na Mungu atakubariki. Kumbuka kuingia YouTube kwa God's Family TV, usubscribe na ulike, na tuko pamoja, tunakupenda sana katika jina la Yesu lenye nguvu. Ungependa kusimama na kipindi hiki na sadaka yako, kuwa baraka na sadaka yako katika kwa injili ambayo tunahubiri, kusimama nasi tukiwa studio ili tuweze kuweza kugharamia, basi unatuma sadaka yako kwa nambari ya simu ambayo unaiona pale kwa skrini yako, na itafika, na ikifika itafanya kazi ya Mungu. Na mimi nasema ubarikiwe. Sadaka haijaanza kutolewa leo, ilianzia kwa shamba la Eden. Adamu na Eve waliambiwa kula miti yote wabakishe moja, wakaamua kula kila kitu, ndio maana kifo iliingia. Lakini watoto wao waliendelea wakatoa. Kaini na Abeli walienda kutoa sadaka, ijapokuwa Kaini hakutoa kwa upendo, ndio maana hakubarikiwa. Watu wengi husema sadaka ya Kaini ilikuwa ndogo, oh, sijui ilikuwa ni sukuma imeliwa na wadudu, ndio maana Mungu aliikataa. Sio ukweli. Alikuwa ana upendo ndani ya roho yake, na alipoitoa Mungu hakuipokea. Mungu huwa apokei sadaka za watu wasio na upendo, lakini upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, hiyo ndio sadaka ya kwanza. Unapotoa sadaka na kuwa baraka, basi na Mungu naye anakubariki. Na ukitoa sadaka ziendi mbinguni, ni mimi natumia kwa huduma, unabarikiwa. Kwa hivyo Bwana akubariki. Ukiona ni vema uwe baraka, nasema Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa haujaokoka, kuna mambo ambayo unakosa. Unakosa uzima, unakosa njia na unakosa ukweli. Yesu alisema yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. Basi kama hauna yeye, haujapokea hizo vitu tatu. Na kama ungependa kuokoka jioni ya leo, mimi nitaomba na wewe. Haleluya. Na ili nisiombee upepo, nipigie simu, nambari yangu iko pale, niambie mtumishi wa Mungu nataka kumpa Yesu maisha yangu saa hii. Nitaomba na wewe na utamkabidhi Yesu maisha yako, na laana zitaondoka kwa ukoo, laana za ukoo zitakuondokea, alafu utahamishwa. Ukiokoka unahamishwa kutoka ukoo wenu, unaingia ukoo wa Yesu, unakuwa kiumbe kipya. Bwana akubariki, Mungu wa uzima kutende mema. Tunakupenda. Shalom, peace of God. Amen.